Alhamdulillah sharaa ad-dina hidayatan lilmu'minin ووفق من شاء لتمسك والتحلي بآدابه فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم الذي بعثه ربه بدين الحق ليظهره على الدين كله ولينقذ به البشر من الضلال والفوضى ويهديهم إلى الخير والبر وكل ما يحقق لهم السعادة في الدنيا والفوز في الآخرة. اللهم اجعلنا من الفائزين. اللهم فصل وسلم وكرم وبارك على نبي الهدى والرحمة وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى أولا وطاعته. قال سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. وقال صلى الله عليه وسلم في الحديث: إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. وقال الشاعر: فشهوة النفس مع الذنوب موجبتان قسوة القلوب. فشهوة النفس مع الذنوب موجبتان قسوة القلوب، قال الشاعر. Watukufu wa Islam, watukufu wa Islam, موضوع خطبتنا اليوم كيف نجدد أنفسنا. موضوع خطبتنا اليوم كيف نجدد أنفسنا. Watukufu wa Islam, maudhui yangu leo nitakayoyaleta mbele yenu waumini wangu wa msikiti wa Mtoro, namna gani tutazikarabati nafsi zetu, namna gani tutazikarabati nafsi zetu baada ya nafsi kuumia. Njia gani tuzitumie tuzikarabati nafsi zetu katika kila aina ya jambo la mwanadamu anapolitumia hufikia wakati analifanyia service. Mwili wako unakwenda for check up. Sote tunajua mwili unapelekwa check up. Nyumba yako ikishakuwa imechakaa, utaleta fundi bati. Fundi bati yule aje kuifanyaje? Aje kuikarabati, inavuja. Utamleta fundi rangi ili itengenezwe irudi tena. Khutbatna al-yawm kaifa nujaddidu anfusana. Watukufu Islam, gari ikishakuwa imechoka inapelekwa service ili ikarekebishwe ikae sawa. Tunalo tatizo, lakini kabla ya kuingia kwenye khutba yangu na maudhui niliyokuandalieni leo, itakuwa sijautendea haki mwezi wa Shaaban. Sijautendea haki mwezi wa Shaaban. Tupo katika mwezi mtukufu wa Shaaban.
Ni katika miezi mitukufu. Zirudisheni nafsi zenu, rudisheni nyoyo zenu, wacheni hofu na maradhi yaliyoingia, tumkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala. Mwezi wa Shaabani unatutayarisha kinafsi, kiakili kuelekea katika mwezi ambao twaenda kufutiwa dhambi zetu. Kawaida akija mgeni katika nyumba, kawaida akija mgeni katika nyumba, nyumba hutayarishwa, hupigwa rangi, huwekwa makochi mapya, kwa sababu anayekuja ni mgeni sharafu mkubwa. Namna gani ukipata taarifa kuwa unajiliwa na mgeni mkubwa, mgeni mwenye ishma, mgeni mwenye manufaa na wewe katika dunia, sizungumzii bado akhira hapo, sembuse mgeni wa Mwenyezi Mungu. Nyumba itatengenezwa, nyumba itapigwa rangi ili mgeni aje. Nazitayarisha nafsi zenu na nafsi zangu hapa ninaokuhutubieni kuwa pana mgeni mbele anakuja. Umeshaitayarisha nafsi yako? Khutbatna al-yawm, kaifa nujaddidu anfusana. Watukufu wa Islam, watukufu wa Islam, nilianza na aya inayosema inna an-nafsa la'ammaratun bis-su' illa ma rahima rabbi. Inna an-nafsa la'ammaratun bis-su', inna harfu tawkid wa nasbin, la'ammaratun bis-su', watu wa lugha wako hapo, bisighati al-mubalagha, illa ma rahima rabbi, al-istithna. Hakika ya nafsi hiyo uliokuwa nayo na niliokuwa nayo mimi, ndiyo mwalimu wa kufanya maasi, ndiyo mwalimu wa kukaharibia mambo yako. Leo nitazungumza katika membari ya Mtoro, watukufu wa Islam, kaifa nujaddidu anfusana, tukaseme na nafsi zetu kilichoharibika, kilichotuharibia sio kusali, tunasali, tunafunga, tunatoa zaka, lakini mapenzi hakuna, kujuana hakuna, utu hakuna, hakuna kuheshimiana, utu umekwenda kando, ubinadamu umeshastafu, kusaidiana hakuna tena. Leo nitakupeni mfano, leo nitakupeni mfano, na mfano upo. Hebu angalia leo, Mwenyezi Mungu asitujalie upate mgonjwa uuguliwe na mkeo au uugue mwenyewe, humuoni mtu kukusaidia. Haji mtu hospitali. Ndio maisha tuliyobadilika wanadamu wa sasa hivi, ndio tunavyoishi. Salafu salih hakuishi hivi, waliishi kwa kusaidiana, waliishi kwa wema. Kaifa nujaddidu anfusana, tuzitengeneze nafsi zetu, haziko sawa. Watukufu wa Islam, kitu kinachoitwa mapenzi na kukaa pamoja hakuna. Na masikitiko makubwa, ni haki yangu kukufikishieni masikitiko hayo ambayo yananigharimu na kuniumiza ndani ya mji wetu wa Dar es Salaam, nikiizungumzia hasa hii Kariakoo. Mpaka hii leo tunaozungumza, nini tumeifanyia Uislamu? Sifa zetu kupigana vita, kupigana fitna, yule hafai, yule kwa nini kaipo pale, yule kwa nini kapewa mamlaka yale. Kaifa nujaddidu anfusana, tuzitengeneze nafsi zetu. Mambo hayo yamekushapitwa na wakati ya chuki, kukusudiana ndiyo kikwazo kinachofanya maendeleo ya Waislamu ndani ya Dar es Salaam, ndani ya Tanzania kukwama. Hakuna wanachuoni wapo wenye fani mbalimbali, wenye maarifa mbalimbali, wameumizwa kwenye nafsi. Nafsi zimekata kona, nafsi hazitaki kukaa pamoja, nafsi hazitaki kushirikiana, nafsi hazipendani, si mashehe, si waumini, si majirani. Vipi tutakwenda? Kila mmoja katika sisi anajijua, lakini kujijua kwako si tu kujijua, Mwenyezi Mungu anakushuhudilia kama unajijua. Qur'ani inasema balil insanu ala nafsihi basira. Fitna wa msikiti hapa unajijua kama mimi fitna.
Kazi yangu niende msikitini nikafitinishe watu wasielewane. Unajijua? Hasidi, unamhusudu mwenzako asiwe juu na unaomba kila siku akosee ili wewe ufurahi. Unajijua? Ulioiharibu familia mpaka leo familia haizikani. Unajijua? Uliokaa ukavunja mambo ya watu, watu wamekaa wanataka kutengeneza mambo ya maendeleo katika msikiti, katika jamii, wewe unayavunja. Unajijua? Fashahawatu nafsi ma'a dhunubi, fashahawatu nafsi ma'a dhunubi mujibatani qaswata alqulub. Watukufu wa Islam, nitaeleza. Dar es Salaam, Kariakoo, mimi ni mzaliwa wa hapa, na masikitiko makubwa, na leo nimeona message hii niifikishe, tubadilikeni. Nilitoka nikafanya ziara, nikaenda nje ya mji huu wa Dar es Salaam, nilifuatana na Sheikh Uthman, tuliona mambo ya ajabu. Tuliona chuo kidogo tu cha madrasa kiko nje ya mji wa Dar es Salaam, Morogoro. Wameweza kujipanga na kufungua shule ya sekondari, na shule yao ni miongoni mwa katika shule bora katika mkoa ule, ni shule ya tatu, ni shule ya tatu katika kufaulu. Tukakuta kuwa sasa wanafungua sekondari Kariakoo. Kariakoo, Waislamu tuliozaliwa hapa tokea wakati wazee wetu walipotuachia kijiti hichi cha kuendelesha dini mpaka hii leo, hatusemi na nafsi zetu, shughuli yetu sisi majungu na fitna. Italipa kweli? Italipa kweli? Tunajiona ndo tunafanya dini. Mtu mpaka ana umri wa miaka 77 hajishtukii, bado yuko katika vigenge vya fitna. Kaifa nujaddidu anfusana? Kaifa nujaddidu anfusana? Tuzikarabati nafsi zetu. Hutuba yangu leo, tuzikarabati nafsi zetu. Nafsi bado chafu. Inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Watukufu wa Islam, hivyo kilichotufanya hata tushindwe kuwa na shule hapa Kariakoo ya mustawa ya Kiislamu, ya mustawa wa thanawi, tunashindwa kwa sababu ya nini? Mnajua, kwa sababu nafsi zimeharibika, kwa sababu ya nafsi hazitaki kusikia jambo la aina yoyote la kheri, zimekataa, nafsi zimepinda. Tatizo si kuswali, tunasali. Tatizo sio kufunga, tunafunga. Nini kinachoharibu mwenendo wetu? Bali linsanu ala nafsihi basira. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuletea mitihani iliyokuwa mikubwa, mitihani ambayo pakutokea hakuna, lakini ziko njia za kuitakasa hii nafsi, nafsi ili ipate kukaa sawa, ipendane na wenzako, iwe na wenzako, isimuonee choyo mwenzako, umsaidie mwenzako. Ziko njia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitoa. Njia ipi tutaijua? Nilisoma hadith, inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Sema na moyo wako, sema na nafsi yako, rudi nyumbani, pima kipimo cha umri wako, pima ulioyafanya na unayoyafanya hivi sasa, alafu ichungulie safari yako ya kuondoka duniani. Fanya hisabu, umebakisha miaka mingapi, ijapokuwa haijulikani, lakini jifanyie hisabu, umefika miaka mingapi, ufike umri wa miaka 100 bado unaendelea katika vigenge vya fitna na hasadi na uchawi, mpaka lini? Lazima ifikie mahala, wanasema wazungu, enough is enough, panatosha kwa yale yote uliyoyafanya.
Unasema na nafsi yako, unasema mimi kutokana na umri huu, sizungumzia habari ya kuwa na nafsi mbaya kwa sababu ya umri tu wa miaka mingi, la, hata wadogo wengine tunao humumu, baada ya kushughulika na dini, kujisomesha dini, kufanya kazi ya dini, nafsi zinashughulika katika fitna na ubaya. Tulichoharibikiwa ni nafsi. Ibada zinakwenda, ibada zinatugeukia, haziwi, Mungu asikilizi kwa sababu ya nafsi chafu. Tunakaa msikitini na mwenzako humpendi hata kumuona. Ile kukaa mnafanya tukukaa kwa dakika 5 tu zile za sala, zikimalizika chuki iko pale pale. Kazi iliyobaki katika mji ni kufitiniana, na mtu akilianzisha jambo lolote la maendeleo dhidi ya Uislamu, wallahi litapingwa, haliendelei. Lipi ni kuulizeni tulilolipanga katika mipango ya Kiislamu katika mji huu limesimama lipi? Tokea wazee wako hapa misikitini, tokea wazee wakishughulika na dini mpaka hii leo hakuna chochote kinachofanyika. Kila unachokipanga kinapanguliwa kwa ubaya na fitna katika mji huu, na wanaohusika ni ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu ambao tunakaa nao kwenye mashughuli sehemu mbalimbali. Salamu zao za kinafiki, kubusiana mikono kwa kinafiki, kukumbutiana kwetu mabega kwa mabega kwa kinafiki. Anakuita ndugu yangu, ndugu yangu, dakika mbili ukitoka pale na kusengenya. Tutakwenda. Huu ndipo tulipofika hapa Waislamu wa Tanzania, na bado ninalenga kwa taukidi kwa ndugu zangu wa Kariakoo. Hebu tukaeni chini. Kariakoo ndiyo mji. Tumeufanyia nini Uislamu mpaka hii leo? Msikiti wa Mtoro utakwenda mbele kwa rehma zake Mwenyezi Mungu, na Mungu atatubariki. Malengo yetu tu yawe ya ikhlas. Mungu atausimamisha msikiti huu. Fitna yoyote wa msikiti huu nitamwanika hadharani. Yoyote yoyote atakayepinga maendeleo ya msikiti huu nitamwanika hadharani. Waislamu, muda mrefu umepita sikusimama na nyinyi katika mimbar ya Mtoro. Malengo yangu yalikuwa niwapishe wenzangu. Hivi ndio tabia yangu mwizowe. Wenzangu wakifanya kwangu ni furaha kubwa mno. Wenzangu wakifikisha meseji kwangu ni furaha mno. Lakini pale inapobidi nami kusimama, nitasimama kuwasemea Waislamu. Membari ya Mtoro itatumika kama ilivyotumika zamani, kama ilivyotumika zamani. Mtu akiharibu dini atajibiwa hapa katika membari ya msikiti wa Mtoro. Yoyote yule. Sisi hatuna khutba za kupakana mafuta kwamba kuna sura za watu fulani unataka kuwafurahisha. Hutuba hiyo, hutuba hiyo, usipofanya hivyo mambo yale hayawi sawa. Hutuba hiyo. Membari ya Mtoro itatumika kuwaeleza watu ukweli na tunyoshane kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Watukufu wa Islamu, tuacheni mambo yaliyopitwa na wakati, tuacheni roho mbaya, tuacheni hasadi, tuacheni fitna, tutengenezeni dini, tutengenezeni dini, tutengenezeni dini ya Mwenyezi Mungu. Na hapa tulipofika tubadilikeni, haki ya kubadilika. Waislamu, kama nilivyokuambieni, hutuba yangu inazungumza ni namna gani tutazikarabati nafsi zetu. Tumsikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Nuh aya ya 10, anawabembeleza waumini. Qala Subhanahu wa Ta'ala ala lisani nabihi Nuh, Mwenyezi Mungu kwa kupitia ulimi wa Nabii Allah Nuh anasema, nami ninakuambieni kama khatib, tuitafuteni njia za kutengeneza nafsi.
Nafsi zetu zimeharibika, na kila mmoja anajijua wema wake katika sisi, kila mmoja anajijua shari yake katika sisi, kila mmoja anajijua namna anavyokwamisha maendeleo ya Uislamu katika sisi, kila mmoja anajijua namna gani anavyoharibu ibada zake kwa kuteta watu na kwa kusengenya watu katika vikao visivyokuwa na maana katika sisi. Kila mmoja anajijua ni namna gani ambavyo hasemi na ndugu yake katika sisi. Kila mmoja anajijua ni namna gani anavyokaa hodari wa kutangaza aibu za mwenzake katika sisi. Kila mmoja anajijua namna gani anavyoomba mwenzake akosee ili yeye apate kufurahi na kuwaonesha watu katika sisi. Waislamu, hailipi, ujinga tu, amali za kishaitani tu tuziache. Kilichoharibu si ilmu. Mashaallah, fanani watu. Kuna mkutu, utamkuta mtu amebeba fani mbalimbali, lakini Allahu akbar, itazame nafsi yake, itazame nafsi yake. Huwezi kuamini vinavyomtoka na anavyovitenda kama huyu shekhe. Hivyo nikuulizeni waumini, kwa nafsi zenu, viongozi wa dini wasipopendana wakashirikiana wakawa pamoja wa mji huu na sehemu nyingine, nyie muone kama tunakufanyieni usanii? Sasa tuongoza vipi? Haki ya kuongoza kupendana, kusameheana, kuwa pamoja. Pakipatikana mashirikiano, shamba linavunika vizuri. Uislamu unayumba, hawezi kuyumba, tunaoyumba ni sisi. Uislamu uko pale pale, hakuna mtu atakaitikisa dini ya Mwenyezi Mungu hii. Tubadilikeni. Njia ipi? Narudi tena, narudi katika Qur'ani tukufu. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nabiyullah Nuh anasema, niliwaambia watu wangu, faqultu astaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu. Uliofitini wenzako, kamtake msamaha Mwenyezi Mungu. Dunia imeyumba hii kwa ibada moja kupuuzwa. Ondokeni na hutuba yangu leo, twendeni tukasafishe nafsi na istighfar, kutaka msamaha. Hakuna watu hawarudi kwa Mwenyezi Mungu, watu hawamlilii Mwenyezi Mungu. Hata hili jambo lililotukuta, unajua kuna kitu kinaitwa current issue, ni lile jambo ambalo hivi sasa ndio gumzo, usipolizungumza hata kidogo unaonekana we huendi na wakati. Hili jambo pia lililotukuta la corona, hili nalo hili linaondoka. Mwenyezi Mungu kwa rehema zake atatuondoshea. Tuongezeni istighfar, zidisheni istighfar. Hebu iulize nafsi yako, tokea Jumatatu mpaka leo Ijumaa, ushai kupata kikao cha faragha we kumwambia Mwenyezi Mungu astaghfirullah astaghfirullah? Ushai kufanya? Hisabu tu nafsi yako. Lakini Mtume Muhammad hawezi kulala bila kufanya istighfar, na istighfar zake zilikuwa mara 100. Inna fatahna laka fathan mubin liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqim. Huyo ndo mtume. Mtume hana shida kuomba istighfar, lakini akijipendekeza kwa Mola wake. Sisi mbona tujipendekezi kwa Mola wetu? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Narudi. Niliwaeleza Nabiullah Nuh anasema, niliwaeleza watu wangu istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Kana ghaffara, fi'lu madhi naqis tufidu al-istimrar. Watu wa lugha wanasema ghaffara bi sighati al-mubalagha, kana ghaffara, mwingi wa kusamehe. Hebu tukimbilie kwa Mwenyezi Mungu ili atupoze nafsi zetu na aturekebishie nafsi zetu zilizoharibika. Watukufu wa Islam, Mungu huyo kwa kupitia surati Nuh anasema yursilis samaa alaykum midrara. Tazama, ukijipendekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya istighfar, hata katika mji kama kuna njaa, mvua hakuna, kutokana na toba mnayoiomba Mungu analeta nafuu, atakuteremshieni mawingu Yenye kuleta mvua za baraka. Kwa kutaka nini? Istighfar. Ukiendelea na toba tena, Mungu anasema wayaj'al lakum wayumdidukum biamwalin wa banin, wayumdidukum biamwalin wa banin, atakuzidishieni mali na watoto. Ukikwama usiende sana kwa gaino akakupime. Mungu kaelekeza. Ukifanya sana istighfar kwa yale madhambi uliofanya na namna ulivyomchafua Mwenyezi Mungu hujijui kwa kiwango gani. Ukiwa umekosa watoto, Qur'ani inakuambia fanya istighfar. Ukifanya istighfar kwa wingi, wayumdidukum biamwalin wa banin, atakuzidishieni mali. Mali zikipungua leta istighfar, watoto wakipungua leta istighfar, Mwenyezi Mungu atakuletea watoto wa kheri. Bado tena Mungu anasema tena, analenga Mwenyezi Mungu anatubembeleza tutake msamaha na watu tumegoma. Mungu katuumba alafu anatubembeleza. Jamani, niombeni msamaha mimi. Wayaj'al lakum jannat wayaj'al lakum anhara. Mwenyezi Mungu mkimtaka msamaha, mashamba yatamea, atakuleteeni mashamba na mito, mtafanya irrigation system, hamkaukiwi. Katika mji watu wanaotaka toba wakakithirisha kutaka maghfira kwa Mwenyezi Mungu, unapata utakaso wa nafsi yako. Sasa inakaa sawa, inaondokana na hasadi na fitna na sihiri na kila kitu ambacho kichafu cha kumuudhi Mwenyezi Mungu kinaondoka, hakiendi sambamba na istighfar. Kwa nini leo naizungumza nafsi na kwa nini ninakuelezeni habari ya nafsi? Nikikurudisheni tena nyuma katika aya inavyosema, inna nafsa la ammaratun bisu, la ammaratun bisu. Huku imeanza na taukid, inna nafsa la ammaratun bisu bisighati almubalagha. La ammara, nafsi bwana ndiyo shetani wa kwanza wa kukuharibia mambo yote. Unaweza ukaingia msikitini hamna kitu, haikufaa zile swala tano wala zikukurahibishi. Unafunga unaona uko vile vile tu, kazi yako uadui tu. Kuna watu wanaishi hapa katika mji hawasemeshani, wanasemeshana katika makaburi wakikutana kwenye maziko, ndugu, familia moja. Ithnani la yanzuru Allahu ilayhima yawm alqiyama, watu wa aina mbili Mungu kakataa kuwaona siku ya kiyama, ana haja nao. Nani? Mlevi? Qati'i ar-rahim wa jaru su, mtu mwenye kukata udugu na jirani mbaya. Wewe ukiona uziki wenzako na ni jirani, uko katika fungu lingine siku ya kiyama. Kila watu wakikaa ndugu kukuomba kwamba maliza ugomvi, wewe unasema mimi simalizi ugomvi, labda ateremke Jibril hapo. Uko vibaya siku ya kiyama. Watukufu wa Islam, nimalizie hotuba yangu ya kwanza kwa kuleteni tena katika surati Hud. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, qala Allah Subhanahu wa Ta'ala fi muhkami tanzili, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, namtakeni maghfira Mola wenu na kisha rejeeni kwake. Mungu mwenyewe katuumba na mwenyewe anatuomba turejee kwake. Zitengenezeni nafsi zenu na nafsi yangu, turejeeni kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kufanya hivyo, Mwenyezi Mungu katika surati Hud anarudia tena anasema, yumatti'ukum mata'an hasana ila ajalin musamma, atakustarehesheni Mwenyezi Mungu starehe iliyokuwa nzuri mpaka ambapo muda aliopanga yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu iangalieni hali hii ya kufanya istighfar, namna gani matunda ya kutaka toba. Yumatti'ukum mata'an hasana ila ajalin musamma. Kumbe ukitaka starehe leta toba. Ukitaka kustarehe duniani na akhera zidisha toba. Baada ya sala zimekamilika, funga zimekamilika, nini kingine sasa? Sasa itakase nafsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaze kila la khairi, Atubadilishe nafsi zetu ya Rabbal Alamin, atupe mapenzi baina yetu tuweze kusimamia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Abdullah, i'lamu anna kulla shay'in duna Allahi batil wa kulla na'imin duna na'imi al-jannati sa'ilun, fatahabbabu ila Allah azza wa jalla biiqamati al-furud wa taqarrabu ilayhi bin nawafil. Ya Abdullah, wa'lam annaka ilayhi wasilun wa min hadhihi ad-dunya rahilun kama rahila al-awail, ولا يخدعنك الشيطان بزخارف الدنيا وما فيها، ولا يصرفنك عن الآخرة فإنك آتيها، واتق الله وأصلح الأعمال فإنك ملاقيها، وعند الحكم العدل ستوى فيها. قال الله تعالى في محكم تنزيله: ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. فاتقوا الله عباد الله، وصلوا وسلموا على سيد رسله وخاتم أنبيائه والشافع المشفع عند الله يوم نلقاه، المنزل عليه إرشادا وتعليما وتشريفا له وتعظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وارض اللهم عمن استخلف بخلافة بالتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن العفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. E Mwenyezi Mungu, E Mwenyezi Mungu, tulipokukosea tusamehe ya Rabb. E Mwenyezi Mungu, kuna madhambi tumeyafanya ya siri na dhahiri, tusamehe Mola wetu. E Mwenyezi Mungu, dunia imejinamia ya Rabbi, hakuna pa kukimbilia ya Rabbal Alamin, umetutia katika adhabu, tunateseka ya Rabbal Alamin, ulimwengu mzima umejinamia, si mfalme, si tajiri, si masikini, si mdogo, si mkubwa. Tuondoshee gonjwa hili la korona ya Rabbal Alamin, tuondoshee na magonjwa yote ya Rabbal Alamin, tupate nafasi ya kukuabudu kwa jamaa ya Rabbi. Irudishie amani dunia yako ya Rabbal Alamin, tufutie madhambi yetu ya Rabbal Alamin. Ikiwa hii ndiyo sababu ya kutuadhibu kwa namna tunavyokufanyia katika ulimwengu wako ya Rabbi, tumetubu sisi ya Rabbi, tumetubu ya Rabbal Alamin, ya Rabbi, tumetubu ya Rabbal Alamin. Tusamehe Mola wetu, tukubalie amali zetu ya Rabbi. Msamaha kwako ya Rabbal Alamin ndio mwamvuli wetu sisi katika hii dunia. Tusamehe, usituadhibu ya Rabbal Alamin. Pakukimbilia hakuna ya Rabbal Alamin. Wasamehe waja wako wote katika dunia hii waliokukosea ya Rabbal Alamin, ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Wapi tutakimbilia ya Rabbi tukifungiwa sisi katika majumba yetu, tutakuwa hatusali kwa jamaa. E Mola wetu ya Rabbi, pitisha rehema zako, basi adhabu uliotupa inatutosha ya Rabbal Alamin. Hakuna pa kukimbilia ya Rabbal Alamin. Tumekukosea sana ya Rabbi, unaonesha nguvu zako na utukufu wako. E Mola wetu, e Mola wetu, uliomba mbingu saba na ardhi saba, kisikizize kilio chetu ya Rabbal Alamin, tuondoshee ulimwenguni ugonjwa huu ya Rabbal Alamin, na utuondoshee maradhi yote ya Arhamar Rahimin. Ibadallah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمته يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.